Aunt Ezekiel ameamua kuja na ujumbe ambao kiukweli kila mtu hakutegemea. Takribani siku kadhaa ambazo zimepita hapa nyuma, tunajua ni vitu gani ambavyo vime happen. Hakuna ambaye haelewi ni kitu gani ambacho kimetokea. Kama umepitwa, basi fahamu kwamba kumekuwa na sintofahamu kwenye penzi la Aunt Ezekiel pamoja na Kusah, na moja kati ya kitu ambacho kinapelekea sintofahamu hizi kuzingatiwa na watu wengi ni namna ambavyo wamekuwa wawili hawa wakitamba kwenye penzi lao. Lakini kwa bahati mbaya pia kwenye maisha kuna ups and down nyingi tu ambazo zinajitokeza. Hii imepelekea pia Aunt Ezekiel juzi kati kudropisha maneno ambayo watu wengi waliamini, especially mafansi wa Kusah na Aunt Ezekiel, kwamba penzi hili halipo tena. Lakini kumekuwa na vitu vingi ambavyo vinaendelea. Najua pia ulikuwa ukisubiri kuona ni kitu gani ambacho Aunt Ezekiel atakizungumza baada ya juzi kati ambapo aliandika ujumbe mzito kuja kwetu sisi ambao tunashabikia kazi zake, lakini pia na mashabiki wa brother kaka wa kuitwaga Kusah. Aliandika Aunt Ezekiel kwamba sasa hivi yeye anaona bora abaki tu yeye pamoja na watoto wake. Yani alisema hata kama watabaki wao peke yao, yani wawili, yani yeye pamoja na watoto zake wale pale ambao anaishi nao, bila Kusah haoni kama kuna tatizo. That's why kila mtu akawa na connect dot sasa kwamba hapa penzi halipo tena, kwa sababu si kawaida kwa Aunt Ezekiel kuzungumza ambacho alikizungumza. Mtazamaji, nafikiri mpaka hapa inawezekana kuna picha ambayo utakuwa umeipata. Hivyo basi kila mtu akawa anasubiri kuona Aunt Ezekiel ni kitu gani ambacho atakizungumza, unajua, baada ya kuona mambo yameenda hivi na vile. Lakini pia kitu kingine ni kwamba before ya hii kitu ambayo ameizungumza juzi kati, kuna ujumbe mwingine ambao aliuzungumza dada yetu wa taifa wa kuitwa Mange Kimambi, ambapo yeye alidai Kusah amekuwa akimchiti sana Aunt Ezekiel this time, ambapo amekuwa usuperstar wake unakuwa siku baada ya siku. Juzi kati tunafahamu Kusah alikuwa na show kama si maeneo ya Iringa nadhani, and Mange akadai kwamba kuna picha na video clip ambazo zinaonyesha akiwa na mwanamke mwingine tofauti na Aunt Ezekiel, na ikaonyesha kwamba brother tayari ameanza kumchiti dada yetu. Unafahamu pia maumivu ya kuchiti vile anakuwa. Sasa hata kama hakuna ushahidi kwa mwanamke yeyote ambaye anasikia hizi taarifa, lazima moyo wake uanze kusononeka kwa mwanamume wake yule ambaye anamwamini. Hapa watu wengi tulikuwa tunatamani kujua, je, Aunt Ezekiel atazungumza kitu gani? Lakini anti alipiga kimya. Sasa juzi kati baada ya yeye kuposti hiyo maneno kwamba sasa hivi anaona bora abaki yeye na watoto tu, yani inatosha hata kama atabaki peke yao, kila mtu ataka kujua, je, ni kitu gani ambacho kinaendelea, Kusah atazungumza nini? Lakini Aunt Ezekiel amezungumza sasa, naweza nikasema amejibu hoja ya watu ni kitu gani ambacho wanakisubiri. Leo Aunt Ezekiel kwa mara ya kwanza amefunguka kwamba hata kama itatokea yeye atamchiti Kusah mara 100 na Kusah akamchiti mara 200, hakuna siku ambayo wao wataachana. Sijui tunaelewana hapa. Ngumu kumeza, lakini inabidi uamini. Amezungumza Aunt Ezekiel kama atachitiwa mara 100 na Kusah, lakini yeye atamchiti mara 200, hakuna kitakachofanya wao waweze kuachana. Kwa maana hiyo basi ni kwamba penzi lao halifi leo wala kesho. Yani hivyo tu, wewe ni chiti, mimi ni kuchiti. Yani inaitwa bunkuba, wataalamu wa mambo wanaitaga hivyo, lakini sio mbaya. Wako watu wanasema anti maneno inatakiwa unapunguza maneno, au kuna watu wanasema unahifadhi maneno kwa sababu kuna leo kuna kesho, mambo yanaweza yakabadilika. Kwa hiyo tuendelee kusubiri basi hiki ambacho amekizungumza Aunt Ezekiel, kwa sababu walikuwepo watu wengi ambao walizungumza hayo maneno, lakini mwisho wa siku yaliyotokea pwani. Mmoja kati ya ndugu yangu ambaye aliwahi kuzungumza kauli hiyo na baadaye kama ikamshinda hivi, anaitwa okay, sawa, imenibidi ni smile kidogo kwa sababu aliongea maneno mazito. Anaitwa Faima, ndugu yake na Rayvanny. Baadaye alisema hata iweje Vanny Boy uwezo wa kumchiti hana, yani anamwamini kinoma noma. Raia akasema, wewe Faima, hebu tunza maneno dada, mambo yanabadilikaga. So tukaona baadaye vitu vika happen, Rayvanny na Paula, kila mtu akasema haya ndio yale ambayo tuliyazungumza. I think kwa hapa tunakuwa tunaelewana ni kwa nini wabongo wanasema tuhifadhi maneno jamani, kuna leo afu kuna kesho, au vipi? Tupisha hapo down maoni yako uweze kuzungumza pia na mimi, lakini pia unaweza kumshauri Aunt Ezekiel kwa hiki ambacho yeye anaamini ni sahihi kwa kuzungumza sasa hivi. Lakini vizuri pia kujiamini kwenye penzi lako, kwa sababu kuna leo kuna kesho.
Utaambia nini watu kama hukutamba? Wakati wako wanasema leo ndo siku, kesho sio siku, kwa sababu leo ndo siku ambayo sisi tuko nayo. Naitwa Samba, see you next time.
Star.